Ni mapokezi ya mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi alipowasili katika kata ya Mbuji, jimbo la Mbinga Vijijini, wakati anasaka kura za Chama cha Mapinduzi. Akiongea na wananchi wa kata ya Mbuji, mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema kuna kila sababu za kuchagua Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea urais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika uongozi wake ametekeleza miradi mingi ya maendeleo ikiwemo sekta ya afya, elimu, umeme na maji.
Kikubwa ambacho amekifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, alipopewa nafasi ile akaapishwa kwenda kuhudumu kama kwa nafasi ya urais, amefanya mambo mengi makubwa. Miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wake, yeye akiwa makamu wa rais, ameitekeleza kwa 99%. Piga makofi mengi sana. Hakuishia hapo. Sasa hivi ameendelea kutandaza umeme kwenda kwenye vijiji na vitongoji. Uongo jamani? Kwa hiyo ni dhahiri shairi mama huyu ameweza kufanya kazi nzuri, lakini amefungua mipaka ya nchi. Kidemokrasia nchi yetu inakwenda vizuri, watu wanaona na wanaona kwamba sasa ni lazima twende na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu matunda yake tumeanza kuyaona kwa kipindi kifupi tu alichopewa nafasi hii ya uongozi. Miongoni mwa miradi ambayo ameiongeza, nyinyi ni mashahidi, kwenye mradi wa elimu amejenga madarasa mahali kila mahali, hata hapa Mbuji mmeletewa madarasa mengi, si ndio jamani eh? Ndio. Lakini vile vile ukienda kwenye sekta ya afya, vile vile amepeleka pesa nyingi sana katika ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, lakini pia na ukarabati wa hospitali ya wilaya. Kwenye miundombinu ya barabara mambo yanaenda vizuri. Kwenye sekta ya madini sisi mkoa wa Ruvuma tunakwenda vizuri, lakini pia ametuletea mbolea ya ruzuku, ametuletea madawa ya makahawa yetu, si ndio hivyo jamani? Ndio. Sasa tumpe nini mama huyu? Mitano tena. Tumpe nini? Mitano tena.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Msongozi ameongea kwa njia ya simu na mgombea ubunge wa jimbo la Mbinga Vijijini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Judith Kapinga, ambaye alipata nafasi ya kuwasalimia wananchi wa kata ya Mbuji ambao ni wapiga kura wa jimbo la Mbinga Vijijini.
Mbuji oye! Jamani, ndugu zangu wa Mbuji nawasalimia sana, na wiki hii inayoanza kesho nina mikutano yangu huko, nitakuja kuwasalimia, lakini wageni wetu wamekuja hapo, naomba mwapokee vizuri sana, na tunaendelea kusisitiza kuendelea kuomba kura za CCM za Mheshimiwa Rais, za mimi mtoto wenu Judith pamoja na za diwani wetu wa CCM. Ninawapenda sana na nikija huko tutazungumza vizuri zaidi. Asanteni sana. Niwie radhi, nipo kwenye kikao huku Liombo Linda sasa hivi.
Judith Kapinga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nani wetu, diwani wetu oye!
Naye mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT Bi Happy Ngwando, ambaye ameongozana na mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, amewaomba wananchi ifikapo Oktoba 29 wanakichagua Chama cha Mapinduzi.
Tulikuwa tunatembea kwenda kusaga mbali, mnakumbuka? Saizi umeme haujaja? Umefika. Kwa hiyo tunaomba tuwape tena nafasi CCM wakamalizie yaliyobakia, kwa sababu maendeleo ni hatua. Hata nyumbani tumedanganywa hapa leo dela na kununulia kesho, si ndio? Ndio. Lakini angalau sisi hata Mama Samia ameleta umeme, mengine ataleta kesho, sawa eh? Sawa. Kwa hiyo tunaomba sana, hakuna kitu kinafanyika siku moja. Tunaanza na msingi, utafuata katikati tofali, utamalizia finishing. Kawa ya mwakani itaweka malumalu, kawa ya mwaka ujao itafanya hiki.
Hatua, huwezi kumaliza vitu kwa mara moja, lakini kwa Mbuji CCM imetutendea mema. Hata kwa barabara tu tunasema asante, hata kwa umeme tu huu tunasema asante. Mambo mengine tutajiongeza wenyewe kama binadamu, hatuwezi kufanyiwa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo kwa kuletewa kitu kikubwa ambacho sisi wenyewe tusingeweza, tunasema asante kwa kuwa yale madogo madogo tutayafanya sisi ambao binadamu wa kawaida ambao kwenye mazingira yetu ya kila siku.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.